Young Africans alikuwa na mchezo mgumu kule nchini Ghana katika mji wa Kumasi ambako mchezo umepigwa dhidi ya Medeama na mchezo huo ukamalizika kwa Young Africans kuwalazimisha sare ya goli 1-1 timu ya Medeama, magoli yakifungwa na Pacome Zouzoua akisawazisha, lakini wao pia Medeama wakipata goli kwa mkwaju wa penalty. Sasa kundi D linaendelea kuwa kundi gumu, kwani mchezo kati ya Al Ahly na CR Belouizdad ukamalizika pia kwa suluhu ya bila kufungana. So Young Africans yanaendelea kushika mkia akiwa na alama 2, wanafuata Medeama akiwa na alama 4, lakini pia yuko CR Belouizdad akiwa na alama 4, huku anayeongoza kundi ni Al Ahly yeye akiwa na alama 5. Sasa baada ya mchezo kumalizika, gumzo likawa kwa waamuzi ambao wamechezesha mchezo wa Young Africans dhidi ya Medeama baada ya kufanya maamuzi ambayo yalikuwa na utata kidogo. Mfano, kwa upande wa Nickson Kibabage aliambiwa kwamba ameotea, lakini kuna goli ambalo alifunga likakataliwa kwamba Kibabage ameotea, lakini ukweli ni kwamba alikuwa hajaotea. Lakini pia kuna faulu mbaya sana alichezewa Nickson Kibabage, refa akatoa kadi ya njano, lakini baadhi ya wachambuzi wanasema ile ilitakiwa kuwa kadi nyekundu. Sasa baada ya mchezo kumalizika, Jemedari Saidi Kazumari kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akaona aandike kwamba ile haikuwa offside. Kupitia katika page yake ya Instagram alipost picha ya tukio hilo, afu akaandika kwamba dhuluma mchana kweupe, pamoja na umahiri wa waamuzi wa leo, lakini hapa Gongowazi wamedhulumiwa, Kibabage hakuwa ameotea. Aliandika hivyo Jemedari Saidi Kazumari. Kwa upande wa Alikamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans aliposti video ya Kibabage akichezewa rafu mbaya sana, lakini kwenye caption akaenda kuandika mchambuzi kutoka Wasafi FM anajulikana kama Edo Kumwembe, ambaye aliandika kwamba Afrika tu ndo unapewa yellow hapo, bara huwa lina laana hili. Alafu pia akaja kumjibu shabiki mwingine kwa kuandika kwamba na cha kushangaza mwamuzi anadai aliona au vipi? So hayo ndo matukio ambayo yametokea kwa upande wa Young Africans, na huenda kwamba kama mwamuzi angefanya maamuzi sahihi, basi Young Africans angeibuka na ushindi ambao ungemsaidia kubeba angalau alama 4 katika kundi D.